Na sasa tukujuze kwa kina yaliyojiri katika habari yetu usiku huu. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa taasisi zinazohusika na masuala ya kisheria kujikita katika mazingira ya vijijini ambapo kesi nyingi hazifiki kwenye vyombo vya sheria na badala yake wananchi kukosa haki. Makamu wa Rais ametoa wito huo jijini Dodoma katika uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya sheria nchini na miaka 100 ya Mahakama Kuu, ambapo ameongeza kuwa wananchi wengi vijijini wanatatizwa na taratibu mbalimbali ikiwemo kufungua mashauri mahakamani. Khalfani Binde ameandaa ripoti kamili.
Maadhimisho ya wiki ya sheria na kusherehekea miaka 100 ya Mahakama Kuu nchini yanafanyika jijini Dodoma. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ndiye mgeni rasmi wa shughuli katika muhimili huu wa mahakama. Maadhimisho haya yalitanguliwa na matembezi. Makamu wa Rais baada ya matembezi hayo anayatembelea mabanda ya maonyesho yaliyopo katika viwanja vya Nyerere Square. Ukafika wakati wa kuzungumza na watendaji wa Mahakama Kuu na taasisi zinazohusika na sheria. Mwenyeji wa mhimili huu Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma katika salamu zake anasisitiza swala la utoaji taarifa sahihi katika utoaji haki.
Naomba kwa ufupi kabisa niendelee kusisitiza umuhimu wa dhana ya upatikanaji wa haki. Unategemea sana mwananchi kupata taarifa kamilifu kuliko haki zake mbalimbali.
Makamu wa Rais katika hotuba yake kwanza anazitaka taasisi zinazojihusisha na masuala ya sheria kutupia jicho vijijini.
Natoa wito kwa taasisi husika kujikita katika mazingira ya vijijini ambako kesi nyingi aidha hazifiki kwenye mahakama au zinaishia njiani kwa kukata tamaa.
Lakini lugha mahakamani bado ni tatizo.
Haitopendeza kuona kuwa taifa huru ambalo Mahakama Kuu inatimiza miaka 100 bado wananchi wake walio wengi wanakosa haki zao za msingi kutokana na changamoto ya lugha mahakamani.
Na mwisho anaonekana kukerwa na jumbe mbalimbali zinazotolewa katika mitandao ya simu ambazo haziwasaidii wananchi.
Unakaa kutumia simu yako kila dakika 5-10, vijijumbe vya promotion, sijui kajanjaruka, sijui kafanyaje, vinaingizwa sasa hivi na halafu sasa hivi na halafu. Ni bora nafasi ile ikatumika kuweka jumbe fupi fupi hizi ambazo zitawafundisha watu namna ya kujua sheria, kutumia vyombo vya sheria na mambo kama hayo. Najua ni mambo ya biashara, lakini kwa kweli mimi hutamani ile message nijibu, hebu usiniudhi, lakini hata ukijibu haiendi.
Hata hivyo, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua miongozo 7 itakayotumika katika kuiongoza Mahakama Kuu katika utendaji wake wa kazi. Khalfani Binde, TBC, Dodoma.